KASACO TV, we make it happen.
Yes, ndugu mtazamaji wa KASACO TV, ya aliyeko mbele yako anaitwa Gashanti Mama Brandi. Ya kwa siku ya leo tupo na kati ya wana gospel wakubwa ambao wanafanya vizuri maeneo hapa nyumbani kwetu. Kama ndo mara yako ya kwanza kuwa nasi kwenye KASACO TV, usisahau kulike, comment na kusubscribe. Ya vile vile tutaenda kuongea naye moja mbili tatu kuhusiana na kazi zao, watu wako watu wangapi kwenye kundi ama anajitegemea yeye kama yeye, mambo kama na hayo. Okay, unaendeleaje?
Niko poa.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Ya kwa majina unaitwa nani vile?
Kwa majina naitwa Mr. Jaji.
Mr. Jaji.
Yeah.
Jaji, unajaji maisha ya mtu ama maisha ya kazi yako?
Yaani Mr. Jaji ni kwa ajili ya mimi binafsi jinsi nilivyo.
Okay.
Yeah, ndio.
Ndo maana ya jina lako.
Yeah.
Hivi ikitokea upewe nafasi ya kuongea neno ama kusikilika mbele ya mtu, unaweza ukaongeaje?
Nikipewa neno.
Yaani ukipewa nafasi ya kuongea neno fulani tu ili mtu mwingine aseme kwamba pale Mr. Jaji kaongea, wewe unaweza ukaongeaje?
Yaani mimi siku zote waga nakwaga mtu wa uamuzi tu yani.
Okay.
Yeah.
Uamuzi.
Yeah.
Okay, wewe hapo unaitwa Mr. Jaji na pia ni kati ya watu ambao wanafanya vizuri na pia ambao ni kati ya wana gospel, unaelewa? Na pia hii hapa ni tuseme ni lebo ama ni kundi?
Yeah, Surprise Music ni lebo.
Okay.
Yeah.
Ni lebo.
Ndio.
Okay, ni lebo ya kujitegemea. Kwani kwanza tuseme kwa mfano mpo vijana wangapi na mnasimamiwa na nani?
Surprise Music ni lebo ambayo ina waimbaji 11 na tunasimamiwa na Mr. Focus.
Okay.
Yeah, ndio.
Mr. Focus. Yupo hapa ama yupo mambele huko?
Yeye yupo Canada.
Okay.
Yeah.
Ya tuseme kwamba nyie ni mko wangapi ulisema?
Watu 11.
11.
Ndio.
Wanawake wangapi na wanaume wangapi?
Wanawake ni 7 na wanaume 4.
Wanaume 4.
Yeah.
Changamoto zipi ambazo mnakutana nazo kwenye kazi yenu? Unajua sehemu ambapo kuna watu wengi lazima kuwe na changamoto.
Yeah, changamoto nyingi sana. Yeah, changamoto ya kwanza ni kwa upande wa wanawake. Unakuta mnaweza mkakubaliana mkutane saa 2, wanakuja saa 4 kwa sababu ya kufanya kazi nyumbani. Na changamoto nyingine inakuja upande wa studio, unakuta unaweza kumuelekeza mtu imba hivi lakini hatoelekea kule. Ya, na changamoto nyingine ni kwa upande wa kuchelewa sana mazoezini. Ya, hizo tu.
Kwa kwanza wewe cha kwanza unakuwa na neno gani la kusema kwamba unasisitiza kama mkubwa ama msimamizi wa kile kitu?
Yaani kauli yangu au neno ambao natakaga kusema ni kwamba watu wao wanafika mazoezini kwanza. Ile presence inakuwa muhimu sana kufika kwanza.
Okay. Ndio.
Ndio.
Yaani wewe pale ni kusisitiza mnatakiwa mfike muda fulani na muda fulani.
Hiyo ndio kauli yangu.
Sasa kuna zile adhabu, hata tunajua hata shuleni adhabu hazikosekani. Kuna ile adhabu kusema kwamba umefika, unaelewa, chelewa. Adhabu gani ambazo mnakuwa mnazipata ama adhabu gani ambazo wanakuwa wanapewa kama watu ambao wamekosea kufika nyuma kwenye kazi?
Sawa, sisi kwenye kundi yetu mtu akifika nyuma waga apewe adhabu, lakini ukichelewa kidogo ndo kuna adhabu, kwa sababu tusipokuadhibu wengine pia watachelewa. Ya, na adhabu yenyewe ni kwamba unakaa nyumbani wiki moja, alafu utajirudi, unaona wenzio wanafanya mambo mazuri, wewe unakaa nyumbani, lazima na wewe useme siku moja na mimi nitajitahidi nifike mapema au nisichelewe.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Hivi kwa sasa hivi mna kama video ngapi ama audio ngapi ambazo bado hazija?
Ambazo hazijapostiwa. Audio ni 2 na video 1.
Na video ambazo zipo online, mtu akiingia tu ulisema nini tena pale?
Surprise Music.
Ya, akiingia kwenye Surprise Music anazikuta muda wote.
Ya, kule kuna nyimbo takribani 13 hivi. Ya, ndo zipo kule, ukiingia muda wote unazikuta kabisa. Ya.
Hivi lini mlianza hizi kazi na pia ulianza pamoja na Feko, ndo Feko au Foka?
Focus.
Yaani mlianza lini na Focus mpaka sasa hivi, na ama kuanzia nyimbo ya kwanza ulikuwepo mpaka umefikia kwenye nyimbo 13?
Sawa, yani Surprise ni kundi ambayo ilianza mwaka wa 2019 na ilipoanza mimi sikuwepo.
Ndio.
Ila Focus ndo ambaye alianza kundi hiyo na Mr. Lawi ndo alikuwa bado yupo mdhamini wetu, lakini katokea changamoto za maisha hapa na pale.
Naelewa.
Ya, Lawi kidogo akatulia, lakini tupo naye, lakini kidogo ametulia. Lakini Mr. Focus ndo alipambana sana na kundi hili mpaka sasa hivi.
Okay.
Ila walipoanza mimi sikuwepo.
Ndio.
Ya, nilikuja kuingia tu nyuma, lakini nilibahatika kuimba wimbo wa kwanza Kwa sababu walianza mwanzoni walikuwa hawapati nafasi ya na audio, walikuwa hawapati nafasi, lakini nilivyokuja sasa ndo nikapata hiyo bahati.
Ya kuweka video
Wimbo wa kwanza tukaenda kuingiza studio wote kwa pamoja.
Ndio.
Yeah.
Na nyimbo ya kwanza tuseme kwamba mliingia studio ilikuwa ni 2000 na ngapi?
Wimbo wa kwanza ilikuwa ni 2020.
Ndio, ndo mliingia.
Ndio. Yeah, ndio.
Ilikuwa management imeshakuwa vizuri.
Hapo ilikuwa at least hapo mambo yanakaa fresh.
Yanakaa fresh nini?
Yeah.
Ya, na pia niseme kwamba wewe ulisema kuhusiana na swala la wewe ulianza nyuma yao, lakini mpaka sasa hivi ndio unaonekana kama ndo kama mkubwa kwenye ile kundi. Ilitokana na nini ama ilikujaje kujaje?
Sawa, umeuliza vizuri. Ni kwamba ni kulingana kwanza na jinsi nilivyokuwa najitoa kwenye kundi na jinsi nilivyokuwa nafika vizuri, nilikuwa mtiifu sana, ndo wakaona jamaa ni mwaminifu na ni mtiifu sana, anastahili kukaa sehemu. Yeah.
Yaani wewe ni kama tuseme msimamizi wa wenzako wote au
Mimi ni CEO wa kundi, ila kuna mwalimu wangu anaitwa Mr.
CEO?
Meki.
Okay.
Yeah.
Hivi mtu akisema CEO, maana ya CEO ni nini?
Maana CEO kwa ninavyojua mimi kama mimi, yani ni kama kiongozi tu ambaye anapewa wadhifa fulani kwenye kundi, yani kama leader yani.
Okay.
Ha.
Ya, tuseme hapa uliongea kuhusiana na swala kwamba wewe ni CEO, ila hujafafanua CEO nini, umesema tu ni kama mtu ambaye anasimamia kitu fulani ama ni msimamizi wa watu. Na hapa tofauti na kundi lenu, unaelewa? Kuna kundi gani nyingine ambao unalikubali ama ukiona tu umepewa nafasi ya kuperform pamoja nao unasema ah, hawa ni wa baba zangu?
Sawa, mimi kuna kundi ambalo linaitwa LOG Gospel Music. Hawa mablaza na wakubali sana. Pia kuna mwimbaji ambaye anajitegemea anaitwa Achumbo Mwana Nzambe. Pia namkubali sana. Ni hao tu.
Ni hao tu. Wengine wote unawakanyaga.
Hamna, siwakanyagi. Yani kuna tofauti wa kukanyaga na kukubali. Wewe umeniulizia ambao mimi nimewakubali.
Ndio.
Hao ndio wanawakubali mimi kama mimi.
Na wale ambao unawakanyaga wewe kama wewe ndo wakina nani?
Mimi siwakanyagi, yani wengine wote waga nawasikia kawaida tu, yani naweza nikawasikia, ila kuna wale ambao naweza nikawapendelea zaidi, yani wale ndio nawapendelea zaidi yani.
Ndio. Ulisema hapa kuna gospel nini?
Surprise Music.
Hapana, Surprise Music. Kuna LG Gospel pamoja na
Achumbo Mwana Nzambe.
ukitokea nafasi ya kupewa collaboration pamoja na hao watu wawili, wewe unaanza na nani?
Hapo naanza na Achumbo.
Unaanza na Achumbo.
Yeah.
Kwa nini isiwe hiyo hapo gospel?
Hamna, hapo naanza na Achumbo tu yani kwa upande wangu mimi.
Kwa sababu gani isiwe LG Gospel Music?
Au ni wa baadaye sasa, yani naweza nikaanza tu na Achumbo tu.
Achumbo ndo nani? Sijawahi kumsikia mimi kwanza.
Achumbo Mwana Nzambe. Yaani naweza nikasema upande mwingine yeye ni kama rafiki yangu.
Okay.
Yeah. Na wala akina LOG ni kama brother zangu na waelewa vizuri. Yaani naweza nikaanza na Achumbo kwa sababu kwanza tunaelewana sana.
Ndio.
Yeah, kwa hilo tu.
Yaani ndo hivyo, yani unajua kuna mabraza afu kuna rafiki wa ule wa kipenzi. Yaani sasa tuseme ingekuwa ni nafasi kuna rafiki afu ndo kuna bro, wewe ungeanza na nani?
Ningeweza na rafiki tu.
Kwa nini akuwe rafiki asiwe ni bro wako wakati ndo damu nini, unaelewa?
Unajua bro ni bro na rafiki ni rafiki.
Okay.
Na kuna tofauti kabisa kati ya rafiki na kaka yako. Kwa hiyo rafiki ni mtu ambaye ni wa karibu sana kushinda hata ndugu, kwa sababu muda mwingi sana mnatembea naye, mnapiga story, mnabadilishana mawazo.
Mnaambiana hata zile siri za
Ya mambo kama hayo. Sasa brother huwezi ukamwambia vitu kama hivyo.
anaweza kumwambia haikai.
Ya kweli kabisa.
Hivi tuseme ukipewa nafasi ya kusema maneno ya mwisho ama neno la mwisho unaweza kuwazungumza nini?
Yaani neno langu la mwisho ni kusema kwamba watu watufuatilie, tunaitwa Surprise Music. Ni kundi ambalo lipo kabisa, linafanya vizuri sasa hivi hapa kambini, na tuna kazi nzuri ambazo tunaziandaa zitakuja baadaye, watu wasituchoke. Na pia tunafikiria kufanya collaboration na watu wengine tofauti tofauti. Yaani inaweza nikasi kwamba watu watufuatilie wasichoke. Tunawaandalia mambo mazuri sana, na pia wafuatilie KASACO TV.
Okay.
Yeah.
Aya, niseme kwamba asante kwa wewe uliochukua muda wako ili kujumuika nami kwa sasa hivi na mpaka pale ambako nimeenda kumaliza. Usisahau kama ulikuwa nami Ashanti Mama Brandi. Ya, usisahau kulike, comment na kusubscribe kwa sababu nyuma ya kamera hapo mwanangu za Don.
KASACO TV, we make it happen.